Kitaka waone vurugu ya wanayanga yani sisi tarehe 15 hatuendi, alafu wakitaka waone vurugu Tanzania hapa ya mpira, amake hawajawahi kuona vurugu Tanzania ya kimpira, alafu wachukue pointi wampe yeye, wachukue pointi wampe yeye, alafu wakate pointi 15 wapeleke watu wengine, ndo wataona vurugu Tanzania hapa je kutokea ya kimpira. Tunawaambia kweli na tumezamiria kweli na tumejipanga kweli.
Kwa maana hiyo Kilinge, msimamo hukoje kwamba tarehe 15 Simba wapewe pointi 3 zao, kwa maana nyie hamutaingiza timu?
Sio hapo pointi 3. Yaani sio hapo pointi 3. Kwanza nimemsikiliza, kwanza kuna kitu kimoja ujue, mimi ninachoshangaa. Wachambuzi wa mpira isiyo baadaye wakailaumu Yanga Afrika. Tunaenda kumuona mchambuzi anailaumu Yanga Afrika, tutamfuata nyumbani kwake kwenda kumbomonda makofi. Kwa sababu sasa hivi hiki kitu kinachotokea hiki au kilichotokea mpaka sasa hivi, hawataki kuongea na kukemea wachambuzi wote wa mpira Tanzania hii. Kitu walichofanya bodi ya ligi hawakiongelei, hawataki kukemea, hawataki kuwapa wao makosa, wana balance, wanachambua kwa kubalance balance. Sijui unaelewa vizuri. Kitu walichokifanya Simba ili asije kwenye mechi ile siku, wao wana balance. Umeelewa vizuri? Yaani bado makosa wanataka wampe Yanga, wampe na Simba. Sijui unaelewa vizuri? Hakuna mchezo. Yaani we sema hakuna mchezo unaweza ukavunjika eti kwa sababu mtu hajafanyaje? Hajafanya mazoezi. Sawa? Leo hivi walisema kuna vitendo vya rushwa. Sijui unaelewa vizuri? Wao mpaka leo hawajasema kitu chochote. Wachambuzi wamenyamaza kimya, wao wanapusha ajenda mchezo uwepo. Wandazimu wakubwa. Yaani tuko tayari hii nchi itikisike.
Okay.
Tunaongea kweli wana Yanga, tumeshaelewana.
Wewe unamaanisha upo tayari nchi kinuke?
Tuko tayari kunuka kwenye mpira.
Kinuke.
Tuko tayari, yani kivyovyote kwa yoyote ndo atatujua sisi tunaongea kina nani sasa. Sababu umeshakuwa kama usubwada. Umeshakuwa huu sasa uhuni wa mpira.
Baada ya Simba kuwasogelea kwa pointi ndio mnazungumza.
Umeelewa vizuri? Sio baada ya Simba kuwasogelea, nimemsikia Mguto muhuni tu, hafai kuwa kiongozi, hata hafai kuongoza familia, hafai kuongoza chochote duniani yule Mguto.
Maana pointi moja sasa hivi.
Umeelewa vizuri? Anasema jana nimemsikia alichotuuzi sana, anasema kanuni itafanya kazi. Pum. Yaani wewe bwana nisikilize vizuri. Anasema kanuni itafanya kazi. Alafu kanuni hiyo hiyo mechi yeye aligairisha kwa kanuni ya ngapi? Kama kanuni inafanya kazi, kwa ajili gani kanuni ambayo anasemea aligairisha mechi kwa kanuni gani? Simba aligomea kuja kwa kanuni gani? Na kanuni inasemaje? Asipokuja mtu kanuni inasemaje? Alafu jana anasema, anaulizwa dabi ipo, wanaochapisha jezi hatuchezi ngo. Mguto tunakuambia wewe mtoto mdogo, hata kama mzee.